Anglikana wametoka Katoliki, na hao wengine wote asili yao ni Katoliki. We angalia, si unafahamu vizuri kwamba Martin Luther alikuwa padri wa kanisa Katoliki, akatoka ndani ya Katoliki ndiye akaanza Uruteli. Kwa hiyo Waruteli kwa namna fulani by nature ni Wakatoliki, lakini Henry, Mfalme Henry wa sita alikuwa askofu wa kanisa Katoliki, akatoka kule akaenda Uingereza akaanza kanisa la Anglikana. Kwa hiyo Waanglikana kwa asili ni Ukatoliki. Ukileta na makanisa mengine haya asili yake ni Katoliki. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Katoliki ni baba mlezi wa imani za Kikristo, si moja kwa moja. Na sisi Wakristo wote ni familia moja, labda kwa sababu watu wengine ni Waislamu hawajui interpretation, tafasiri yake. Kwa hiyo unapomgusa kiongozi wa kanisa Katoliki kwa maana ya katibu wa baraza la maaskofu, umewagusa Wakristo wote. Kuna watu vilaza, wako watu vilaza watakufariji kwamba bwana, hamna shida, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja na yeye na wewe, wanakudanganya. Lakini mimi nakushauri kuripea. Kama tunataka kushinda uchaguzi, you have to do damage control, ulipee. Lakini nikupe mfano mzuri tu ambao pengine unaweza usielewe. Maaskofu wa kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Ashamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Lakini pia kushambuliwa kule kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Kristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako. Hebu niwaambie jambo moja. Kama nilivyosema kwamba kwa mfano wanachama wa Chama cha Demokrasia na washabiki wao, wanachama na washabiki wao ambao huwezi kukana, wapo ni wengi, ambao wengine naturally wanaipenda Chadema lakini kula wangepigia Chama cha Mapinduzi, lakini wamesema no reforms no election katika uchaguzi huu. Je, viongozi wao, wanachama wao, washabiki wa Chadema watakwenda kupiga kula? Wewe unajibu hayo maswali. The man you see will not waver or change or mitigate or dilute au kurudisha msimamo nyuma kwenye kutetea wanyonge. Je, hawa wote ambao mimi niliwapitia hawa kwenye majimbo yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania na mikoa yote ya Tanzania nilipita kwa nguvu nyingi sana kila siku, watatupigia kula wanavyoona Askofu Gwajima anavyofanyiwa? Watatupigia kula? Je, Askofu Gwajima akitoka akawaambia vinginevyo, unaona nini mbele? Unafunga makanisa, you close the churches.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninaongea kwa niaba ya United Muslims for Mass Awareness in Tanzania, UMMAT. Jopo la UMMAT katika kikao chake cha dharura limejadili kwa makini maelezo ya Askofu Gwajima akimwadresi Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mitandao ya kijamii kuhusu misimamo yake na mustakbali wa uelekeo wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Tumegundua kwamba kauli za Askofu Gwajima zimejaa vitisho, lakini pia na aina fulani ya mpango wa kulivuruga taifa kupitia imani ya kidini. Hotuba yake ina ujumbe dhahiri unaoonyesha dhamira ya kuwashawishi Wakristo wote bila kujali madhehebu yao waungane dhidi ya Rais Samia. Hotuba ipo, tumeifanyia uchambuzi wa kina na tumegundua dhamira iliyopo. Kama jumuiya ya Waislamu tunatahadharisha kwamba anachokifanya Askofu Gwajima sio sahihi kabisa, tukizingatia maslahi ya taifa lisiloongozwa kidini. Amejaribu kuleta vitisho, kujaribu kuonyesha nguvu ya ushawishi alionayo hususan kwa Wakristo. Sisi tunatahadharisha tu kwamba Waislamu ambao wamekuwa wakiishi kwa amani na Wakristo Kama ndugu zao, jirani zao, marafiki zao, wafanyakazi wenzao, wanafunzi wenzao, nao wakishawishiwa kama hivi itakuwaje? Kweli Wakristo wote wana asili moja, japo wana madhehebu tofauti kama anavyosema Mheshimiwa Gwajima. Je, Waislamu hawana hiyo asili moja? Maaskofu kadhaa wamekuwa wakitoa kauli hadharani zinazolenga katika kuwafanya watu waone utawala huu ni mbaya sana kupita maelezo. Gwajima anatafuta sympathy kwa Wakristo wa madhehebu yote. Ni kweli Wakristo wanaweza wakakubaliana naye kwa sababu ni Mkristo mwenzao, lakini je, Waislamu hawawezi nao wakaona kuwa Wakristo wanajipanga dhidi ya Muislamu mwenzao? Tunajua serikali hii imewashika pabaya kuidhibiti bandari, bandari, bandari. Tunajua kilichokuwa kikiendelea pale na takwimu zipo. Hayo yakianza kuongelewa na mashehe, kwa sababu na wao wana waumini, hali itakuwaje? Na sisi tuna kiongozi wetu mkuu ambaye tunamtii sana, tena tunamtii kweli kweli, analosema tunalizingatia, analoagiza tunafanya, Mufti Abubakar Zubeir. Bahati nzuri yeye ni mtu anayefocus kwenye maendeleo tu. Kama mnavyomjua Mufti Sheikh Abubakar Zubeir, kila anapokamata kipaza sauti, kauli yake ni kusisitiza amani, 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 hadi watu wanamwita chawa. Je, akibadilisha na yeye kuwa Waislamu na nyie changamkeni, kama mbwai na iwe mbwai, kama noma na iwe noma, Gwajima, unaijua athari yake? Waislamu wana taasisi moja kuu, japo wana taasisi nyingine, lakini wana taasisi moja kuu inaitwa BAKWATA. Ina ngazi zote kuanzia taifa, mkoa, wilaya, kata, msikiti hadi familia. Kauli moja tu kutoka kwa mufti inazagaa ngazi zote hizo. Tukisema tuingize sasa mikakati kwa mtindo wenu huo, hali itakuwaje? Ukiongelea mikutano, Waislamu tunakutana kila siku mara 5. Ikitokea kuna maagizo watu wazungumze kama maaskofu wanavyoongea na waumini wao, sisi tutazungumza hilo kila siku mara 5. Ukiongelea maandamano, dini yetu ni dini ya maandamano. Ushindi wa kwanza wa Waislamu chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipatikana kwa maandamano. Kwa hiyo kwetu maandamano kwa ajili ya imani yetu ni sunna kubwa. Watu walitoka Madina wakaelekea Maka, wakaikomboa Al-Kaaba bila vita. Maandamano tu ya takbir, nguvu tu ya umma. Shekhe mkuu akiitisha maandamano ya Waislamu nchi nzima itakuwaje? Halafu hasemi maandamano sasa, anasema zafa, zafa nchi nzima. Hivi hamuijui historia ya Waislamu Tanganyika? Mnataka Waislamu waanze nao kuzungumzia historia na mustakbali wa maslahi yao? Inazungumzwa zungumzwa kidogo. Mnataka Waislamu waanze kuhabarishana kuhusu mchango wao katika kulianzisha taifa la Tanganyika na yaliyojiri baada ya hapo. Gwajima na wenzako, tushindane kiupinzani tu, tusiingize misimamo ya kidini katika harakati za kitaifa, hatutakuwa salama. Tunatanabahisha movements ziendelee, lakini dini isitumike. Unaposingizia makanisa yamefungwa, na sisi Waislamu tutasema mashekhe walifungwa na kunyanyaswa bila kesi zao kusikilizwa, na hili hata Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akilizungumzia sana. Lakini kwenye utawala huu ndio mashekhe wetu waliachiwa huru. Usifanye bifu lako na serikali kuwa bifu la kitaifa. Waislamu hawajalala, they are awake but cool. Mheshimiwa Gwajima, let the sleeping lion lie. Let the bees in the beehive be. Tunatoa nasaha kwa Watanzania. Tuache vyama vya siasa vipambane. Vyama vya upinzani vina wanachama Waislamu na Wakristo. Chama tawala kina wanachama Waislamu na Wakristo. Tukipangua mpango huu, ikawa Wakristo wana upande wao na Waislamu wana upande wao, hali haitakuwa shwari hata kidogo. Baya zaidi, tukiongeza na hisia za Sukuma Gang, hizo zitazaa hisia za Makonde Gang, Chaga Gang, Masai Gang na kadhalika. Pia sio jambo zuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na shari hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.